Ukistaajabu ya Musa basi ya subiri ya Firauni. Wapangaji sita katika nyumba iliyopo mtaa wa Kisukari Mwananyamala A jijini Dar es Salaam pamoja na anayedaiwa kumiliki nyumba hiyo Bwana Bushir Ramadhani wamejikuta katika sintofahamu baada ya nyumba wanaoishi kuvamiwa majira asubuhi na kuvunjwa na mtu anayedaiwa kununua nyumba hiyo.
Akizungumza na Channel 10, Bushiri huku akiwa ameshikilia hati anazodai kuwa ni halali baada ya kuachiwa urithi na baba yake, amesema nyumba hiyo imekumbwa na matishio kadhaa ya kuuzwa huku mzee wake akiwa hai, jambo ambalo alilizuia kupitia mahakama. Amesema pamoja na jitihada hizo bado harakati alizodai kutoka kwa baadhi ya ndugu zake zilikuwa zikifanyika kwa kushirikiana na watu wenye fedha kuuza nyumba hiyo, ambapo leo amejikuta akivamiwa na nyumba hiyo kuvunjwa na kupoteza mali zao pamoja na pangaji sita waliopanga katika nyumba hiyo.
Mimi nina hati miliki ambayo ya umiliki wa nyumba hii toka uhai wa mzee wetu, lakini cha ajabu leo asubuhi tumevamiwa na kuvunjiwa na huyu anajiita mnunuzi ambaye hana hati miliki, na mahakama inamuidhinisha kwamba ni muuzaji wa nyumba, mnunuzi wa nyumba wa halali ikiwa kwamba hana hati miliki. Na toka mwanzo tushalipinga swala kama hili kwamba kwa nini awe ni mnunuzi halali ikiwa hana hati, anatumia fotokopi. Kwa hili naomba serikali wasifumbe macho, watusaidie. Kama hivyo mkuja kubomoa, na ubomoaji huu ni mara ya pili. Mwanzo alishakuja kubomoa akaniomba msamaha kwamba tukubaliane alipe gharama zangu za mwanzo ili tuweze kumkabidhi hati tumalize mashauri haya. Sasa nashangaa tena anakuja kubomoa kwa mara nyingine tena, ikiwa kwamba yale mazungumzo ya mwanzo mimi na yeye hatujaweza kumaliza mwafaka wa kuweza kulipa kile cha kwa mimi.
Mimi kama binafsi yangu, wameingia chumbani kwangu, wamechukua deki, redio, kingamuzi, vitu vingine vingine. Kwa kweli nimekosa kwa mshazichukua. Na mpangaji mwenzangu wa jirani wenzangu hapo, naye mama kaondoka tangia saa 11 alfajiri mpaka sasa hivi hajarudi na ajui huku nyuma kama kinaendelea kitu gani. Kwa hiyo kwa ujumla mazingira yapo ni mabaya mno. Tumeathirika, watu wengi tumechukuliwa vitu vyetu kama hivi, hatuna sehemu ya kwenda kuishi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mabadiliko.